Na katika taarifa inayofungamana na masuala ya elimu ni kuwa wazazi pamoja na wanafunzi wa shule ya upili ya AIC Songoliet katika eneo la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, waliandamana kukashifu adhabu shuleni humo. Wazazi hao wakiongozwa na mtetezi wa haki za binadamu Kimutahi Kirui wameitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwachukulia hatua za kisheria walimu husika. Mwanahabari wetu Makena Valerie na uketo wa taarifa hiyo.
Hapa ni katika hospitali ya Chepkigen. Tunawakuta wanafunzi watano wa kidato cha pili katika shule hii ya Songoliet wakiuguza majeraha kwenye magoti yao. Nyuso zao zinaashiria maumivu makali walionayo baada ya kuletwa na wazazi wao ili kupata matibabu kutokana na adhabu waliopewa shuleni. Wakiwa na ugumu wa kusimama kwa muda mrefu kutokana na majeraha wanayouguza, wamedai walilazimishwa na mwalimu wa somo la Kiswahili kutembelea kwa magoti juu ya mawe baada ya darasa nzima kushindwa kujibu swali la dondoo.
Ilikuwa lesson ya Kiswahili, madam akaingia darasa akatuuliza swali, nilikuwa bembea, akatuambia tudondoe. Venye tulishindwa mara ya kwanza akatuambia tuende nje tukimbie darasa.
Sasa hatukujibu swali, akatutoa nje mara ya kwanza, akatukimbiza, akasema tukimbie. Alafu ya pili tena akaingia akatuuliza, hatukujibu tena, akatutoa nje akatuambia tutembee kwa magoti kwa kokoto.
Wazazi walielezea kusikitishwa kwao kuhusu adhabu hii ya kinyama huku wakisema kuna njia mbadala ya kuadhibu wanafunzi shuleni.
Na sasa kama mimi ni mzazi, sikutarajia hivyo sababu mimi nilituma mtoto shule asome, sikutuma akuje kama ameumia. Na sioni kama hiyo ni mzuri, sioni kama ni solution mzuri ya kupea punishment watoto.
Inatakikana wama wachape alafu waongeleshe, si vile walipata hiyo majeraha kwa miguu.
Hatutakataa ati watoto wasipatiwe punishment wakifanya makosa shule, but punishment kama hii yenye watoto hata kutembea ni vigumu inakuwa vibaya.
Dan Sanchez ambaye ni mzazi pia ameelezea kughadhabishwa na maongezi ya mwalimu mkuu Paul Maritim aliyewapuuzilia mbali wazazi waliotaka kujua ni kipi kilichojiri hadi wanafunzi wao wakajeruhiwa.
Vile niliona nikaamua hapana, kitu yenye iko lazima acha tuongee na principal. Kupigia principal akaniambia, akaniuliza maswali mengi sana, nikaambia hapana, sina mtoto huko, lakini I'm just a concerned parent. Akaniambia, "So why are you concerned so much?" Mimi nikaambia I'm concerned kwa sababu nimeona watoto wameumia na ni mwanafunzi.
Hata hivyo, mtetezi wa haki za kibinadamu Kimutahi Kirui ameitaka tume ya kuwaajiri walimu TSC kumchukulia hatua mwalimu mkuu pamoja na mwalimu husika wa somo la Kiswahili.
Hao walimu wafunguliwe mashtaka na washtakiwe. And the principal also should be demoted, awe ordinary teacher. Huwezi shikilia watoto wenyewe hivyo for 2 days consecutively na ilhali unajua watoto wameumia kiasi yao. So the principal should stop. Tuna urge TSC, Ministry of Education, such a people should not be heading schools. If possible, hata achishwe kazi. As for the madam, huyu ataenda kotini. There's no question. We are pressing on charges and we'll make sure huyo atajibu mashtaka.
Juhudi za wanahabari kutaka kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii ziligonga mwamba. Inadaiwa kuwa kuna wanafunzi wengine shuleni humu wanaouguza majeraha sawia. Wazazi wa wanafunzi hao waliandikisha ripoti katika kituo cha polisi cha Cheptiret wakitaka hatua za kisheria kuchukuliwa. Inaaminika kuwa visa vya walimu kuwaadhibu wanafunzi kinyama vimekithiri kaunti ya Uasin Gishu. Kwa sasa wazazi wamebaki kugharamikia matibabu ya wanao wakitumai haki itatendeka. Nikiripotia runinga ya Jabali kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu ni Makena Valerie.